Karibuni sana. Jina langu linaitwa Johannes Lutainulwa, manager masoko na biashara Smartfoundry. Smart Foundry ni kampuni ya kidijitali ambayo inatengeneza products za kidijitali na kuzipeleka sokoni. Na furaha kubwa baada ya miaka 7 ya product yetu ya M-Paper ambayo ni product ambayo inakusanya magazeti yote na kuya distribute digitally, na tumeona kwamba kuna mwamko mkubwa pia kwenye upande wa watumiaji wa internet. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia ni sehemu gani ambazo tunaweza tukaongezea value, yani thamani kwa watumiaji, pia kwa publishers ambao ni wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanaelimisha jamii kitofauti tofauti kwa kutumia mtandao wetu wa M-Paper. Kwa hiyo tumekuja na product yetu mpya ambayo tumeilaunch leo, inaitwa RIFALY. RIFALY imetokana na maneno mawili ya Kiswahili ambayo ni taarifa, maarifa. Kwa hiyo tumekuja na hiyo product inaitwa RIFALY, ambayo hiyo product tulichofanya tumeongeza bidhaa tofauti za kidijitali ambazo zinawezesha publishers na content creators kuweza kupata access ya customers ambao wana consume product mbalimbali. Apart from magazeti tumeadd vitabu, tumeadd articles pia na audio au tunaziita stories au kwa jina maarufu la podcast. Lengo letu sisi ni kufungua ulimwengu kwa Watanzania ili waweze ku-access kazi ambazo zinafanywa na content creators, publishers kwa ujumla kwa kutumia mfumo wetu wa RIFALY ambao utawawezesha wateja kusubscribe kwa kutumia mifumo ya simu mbalimbali. Na lengo letu sisi sio tu kuishia Tanzania, tayari tunaangalia miundombinu ya kwenda Kenya na Uganda ili kukuza soko la publishers na content creators kwenye tasnia hii. Na kitu ambacho tuna promise sasa hivi ni kwamba lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka nguvu kazi kwenye kufanya partnership mbalimbali na publishers ili kujipromote, kwa sababu tunaamini kwamba sisi wenyewe hatutoweza, lakini tukiwa kama team collectively tunaelewa ni kitu gani ambacho tunataka kukitarget, na hisi tutafika mbali sana. Kwa hiyo na mfumo ambao tutakuja nao ambao kwa Kiswahili rahisi ni mfumo wa wakala ambao utawawezesha vijana ambao walikuwa wamejikita kwenye ku distribute au ku supply magazeti whether kwenye vibanda vya magazeti pia na ofisini. Kwa huo mfumo ambao tuta drive kwenye upande wa commission based. Kwa hiyo tuta expect kwamba hicho pia kitakuwa ni nyongeza, sio kitu ambacho kitawapunguza. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu also kuangalia ni tuna launch vipi hiyo wakala program kwa ajili ya vijana ili waendelee kujipatia kipato chao kwa kutumia huu mfumo wa kidijitali ambao tunao wa RIFALY wa kudistribute magazeti na content mbalimbali ambazo ni vitabu na audio au simulizi kwa kutumia platform yetu. Ambacho tumeona of course ukiangalia miaka 3 au miaka 4 nyuma, adoption ya watumiaji hata wa smartphone na internet ilikuwa ni chini sana, lakini tulivyopatwa na majanga ya dunia, tukaona kabisa hata jinsi wateja wanavyo pata huduma mbalimbali wamebadilika pia jinsi ya kutumia huduma mbalimbali. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuhakikisha kwamba tutajipromote vizuri, lakini pia tuna mkakati wa kuwezesha kwamba tuweze kukaa chini na hawa publishers na kuona tunaweza tukapromote vipi, kwa sababu lengo letu sisi sio kupromote tu kama distributor, ni kupromote kazi ambazo zimetengenezwa na Watanzania. Kwa hiyo ni tunaita cross marketing strategy ambao ni tutakaa chini wote publishers na sisi tutaangalia ni sehemu gani sisi ni tuna utaalamu na wao ni wana utaalamu wapi, tutakuja na strategy moja, tutakwenda kwenye soko. Hii huduma ni kwa watu wote. Kwa hiyo kuna technologies ambazo tumeziona, tunajaribu kuona kama ni zitafanya kazi, lakini lengo la kwanza na audio ni kwamba hata kama mtu hatoweza kusoma, lakini at least anaweza kusikia. Kwa hiyo kama ni gazeti, ni kitabu, kunakuwa ni kuna option ya yule customer kusikiliza. Kwa hiyo inakuwa na options mbili, either asome au kusikiliza. Kwa hiyo hiyo ndo step yetu ya kwanza, lakini tutaangalia pia jinsi gani tunaweza tukaweza tukawezesha walemavu wa aina nyingine ili pia waweze kupata fursa ya kufaidi product ambayo tumeitengeneza sisi kama Watanzania. Kwa hiyo ni safari.
Naamini ambako tuliko sio pabaya.
Mimi naitwa Mr. Miki mara nyingi. Ni mtumiaji wa M-Paper toka mwaka 2019. Hii 2019 ilikuwa ni Disemba. Nilijaribu kuitokea shida kidogo kwa sababu ya masuala ya corona. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakawa wanapata tabu sana mpaka vendors hawa ili apate gari, gari zinakwenda Level City. Kwa hiyo kuanzia pale sasa ndio nikajiingiza moja kwa moja kwenye masuala ya kutumia M-Paper. Kuna faida kadhaa. Moja kubwa kabisa, wakati nanunua zile hard copies nilikuwa nanunua shilingi 1000. Lakini ukija kwenye M-Paper huko mimi nanunua shilingi 500. So nimesave karibu nusu ya budget. Na mimi kwa wiki nasoma magazeti 64. Kwa maana kila siku nasoma magazeti 10 10 zile daily papers. Alafu zile za weekly nazo 4. Kwa hiyo kwa wiki nasoma magazeti mimi karibu 64. 64 maana yake ni shilingi 64,000. Nikipunguza pale na kuwa nimechukua gharama nyingine nimepeleka kwenye internet. So mimi kwangu M-Paper imenisaidia kwanza kupata unafuu wa kununua nani hapo moja. M-Paper magazeti yao yote yanakuwa pale kwenye gallery. Alafu ukilipa, ukikosea, ulitaka kufungua The Guardian, alafu ukaenda ukafungua labda sehemu Mwanaspoti, na wewe story unaitafuta kwenye The Guardian, ina maana umekula hela. Sasa nini nimewashauri pale? Nimewaambia cha kwanza, kila gazeti liwekewe utaratibu wake, kwa sababu kuna sehemu nyingine wanafanya liwekewe utaratibu wake. Unataka The Guardian peke yake, naenda nalipia The Guardian peke yake kwamba ni bando ya mwezi 15,000 is okay. Alafu nikija kufungua nafungua ile kwa mwezi mzima, kuliko kuweka pesa pale kwenye wallet, alafu unaweza ukakosea huku ukawa unakula hela yako, wakati wewe target yako ilikuwa ni The Guardian, unataka The Citizen, unataka Nipashe, sijui Mwananchi, na kuna magazeti mengine pale serious. Mtu mmoja bwana aliuliza pale kuhusu walemavu. Nilifikiria lakini nikaona kimekaa kidogo, kiko na at least kiko, yani kiko na complication kidogo. Kuna watu wako pembeni kule, kusoma kwao kidogo kunakuwa kuna shida. Mkiwatengenezea kwamba sio peji zote au sio magazeti yote, matatu manne, wao wakiangalia kwenye system yao wanaona kwamba magazeti yao ndio yanapenda sana kuangaliwa, yanaangaliwa kutokea wapi, tunataka kwenda sehemu nyingine. Inaweza ikawa anakuja peji hivi, alafu anakuja ule mtu wale unaofahamu wale wa hivi wale, ni kama vile anamhadisia mtu ambaye labda hajui kusoma lakini ni kiziwi. Usanifahamu bana, iwasaidie na wale vile vile.